KTN, Nairobi.
Naam, kwingineko ni kwamba gavana wa Nairobi Johnson Sakaja amejitoa kimasomaso kwa msimamo mkali kuzungumzia madai ambayo ameyataja kuwa ni ya kumharibia jina na yasiyokuwa na msingi wala mashiko yoyote yanamhusisha na kuwahonga wahuni waliochochea ghasia wakati wa maandamano ya hivi majuzi hapa jijini Nairobi. Kufuatia maandamano yaliyopangwa kufanyika siku ya Jumatano, Sakaja amesema tayari amezungumza na uongozi wa polisi kuhakikisha kwamba maandamano hayo ya amani yanazingatiwa huku wananchi wakilindwa. Wakati huo pia, katibu katika Wizara ya Usalama wa Ndani Daktari Raymond Omolo amewarai vijana hao kusikiliza ushauri wa wazazi na kuwaonya vijana hao dhidi ya kutumia mitandao ya kijamii vibaya. Akida Kasim na taarifa zaidi.
Siku chache baada ya tetesi zilizosambaa miongoni mwa Wakenya, haswa wakazi wa Nairobi, kutokana na maandamano ya Jumanne iliyopita yaliyoingiliwa na magenge ya wahuni wanaodaiwa kuhongwa na gavana wa kaunti hiyo Johnson Sakaja kwa lengo la kuwahangaisha waandamanaji na kupora mali za wafanyabiashara katikati mwa jiji la Nairobi, Sakaja amejitokeza akijitenga na kile alichokiita kampeni ya kumchafua inayolenga kudhalilisha sifa yake.
Observed with deep concern the circulation of false, malicious, and politically motivated allegations against me. I would like to say it for the record, and let me be clear and unequivocal. I have never and will never sponsor violence of any kind. My entire political life has been anchored on Siasa Safi, which upholds human dignity, the rule of law, and the democratic rights of every Kenyan.
Sakaja aliwalaumu watu waliowataja kuwa wanaojulikana vyema kwa kupanga vurugu na kisha kumtupia lawama. Huku hayo yakijiri, vijana wa Gen Z wako mbioni kupanga maandamano siku ya Jumatano ya kumbukumbu za waliofariki na kujeruhiwa kwenye maandamano ya Juni mwaka jana.
I urge all Kenyans and the people of Nairobi to reject violence and criminal behavior as they take to the streets this coming week. I have spoken to the command of the police to assure peaceful demonstrators that they will be protected as they express their rights. And that must be done within the confines of the law.
Katika muktadha huo huo, katibu wa usalama wa ndani Daktari Raymond Omolo amewarai vijana hao kusikiza ushauri wa wazazi ili kuwa viongozi wa usoni, huku akitoa onyo kali dhidi ya vijana wanaotumia mitandao ya kijamii kwa njia isiyofaa.
We must positively impact society. We must continue to bring our young ones closer to the Lord. We must continue to teach them the Adventist way of life so that they are respectful, they are responsible, and they are people who can listen.
Aidha, taarifa za viongozi hawa zinajiri huku taifa likiwa na hofu kuhusiana na usalama wa Wakenya kufuatia maandamano yanayotarajiwa siku ya Jumatano. Akida Kasim, KTN.
Naam, tuachane na masuala ya maandamano sasa. Katibu mkuu wa muungano wa vyama